Mchungaji, heshima yako.
Salama kaka, vipi hali?
Uko vizuri?
Niko vizuri sana.
Mambo yanakwenda vizuri?
Mambo yanakwenda vizuri.
Umemsikia mzee Mtitu, mechi yake ya 10 ametoa tathmini kuhusiana na kikosi chake cha wekundu wa Msimbazi Simba, na amekwenda mbali kudai kwamba ana uwezo wa kugawa magoli kwa wale wachezaji ambao wapo ndani ya kikosi cha Young Africans. Mpaka hivi sasa hamzungumzi kwa sababu ipo upande wenu. Ingekuwa upande wa Simba Sports ingekuwa mmeshazungumza. Kina Pa Omar Jobe walizungumza mapema kwamba wamepigwa. Vipi kwa Simba, kwa Young Africans?
Kwanza ni kuombe bwana Jafet, kwa jinsi unavyoendesha kipindi, mimi nataka tu niseme kama mdau wa kijiwe hiki, hauwezi kutoka kwa mtu wa Simba alafu ukaenda kwa mtu wa Simba.
Naam, naam. Naam, naam. Naam mchungaji. Naam.
Inatakiwa utoke kwa mtu wa Simba uende kwa mtu wa Yanga.
Uende kwa mtu wa Yanga
Hii sasa hivi wao wameshatumia muda mwingi sana kuzungumza na wewe umeshanyosha mkono karibu masaa mawili.
kuzungumza. Naam.
Kwa hiyo obviously mimi nitakuwa na muda mdogo sana wa kuelezea haya.
Yaani funguka, usiwe na wasiwasi.
Sasa mimi nitafunguka, lakini ninachokuomba kwamba shutuma nyingi zimeelekezwa kwa Young Africans, na mimi kwa nafasi yangu nataka kuzijibu, lakini muda hautoshi.
Tupo wawili, nikichoka anakuja mwenzangu. Young Africans, naam. Unataka kuzijibu hizo shutuma?
Ziko kama 8 ambazo mimi nimezirekodi katika dayari yangu, ziko kama 8.
Naam. Naam.
Sasa kwa muda hautoshi. Mimi nilikuwa nakuomba, mimi ni kiongozi wa tawi, ni mwenyekiti wa tawi la Yanga Chamazi Shule, ni tawi kubwa ambalo linaingia kwa mikutano yote ya Yanga.
Naam. Naam. Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo nikiongea mimi hapa mawili, naweza nikaongea kwa wanaonijua akasema Yanga ndio imemtuma, kumbe ni mawazo yangu mimi.
Naam. Utashi wako wewe
Kwa hiyo inatakiwa niwe makini sana katika uzungumzaji, kwa maana mbili, nisiwaibishe wanachama wangu katika tawi langu na nisilete matatizo kwenye klabu yangu, kwa sababu mimi naingia kwenye vikao, nisije ingia kwenye mtego na isije ikaonekana kama viongozi ndo wamenituma au wanachama wangu ndo wamenituma.
kwenye uzungumzaji. Naam. Naam. Klabu yako Young Africans. Usije ukaingia kwenye mtego.
Lakini ninachotaka kujibu ni tuhuma za hapa kuhusu Young Africans.
Yaani
Kwa hiyo Jafet, ni kuombe kutokana na muda, na mimi ni mfanyakazi, muda nimeangalia saa hapa naona umenitupa mkono.
Naam, naam. Naam, naam. Naam. Unakutupa mkono.
Kwa hiyo nikuombe uniandalie muda ambao kwanza utaanza na mimi nitoe dukuduku zangu zote ili niweze kujibu tuhuma zote.
Naam.
La kwanza nilikuambia pale na mambo 4. La kwanza nina GSM kununua timu. Sasa hivi halipo. Hakuna anayeligusia. Wanagusiwa akina Jesu wao, akina nani sijui majina wao wanajua wenyewe.
Fernandez Mavambo.
Sema Mabamba, sijui Mabamba, unaona? Hilo la GSM halipo tena. Kuna la marefari, sawa? Kuna la uchawi. Yapo zaidi ya mambo kama matano manne hivi ambayo natakiwa niyaelezee kwa ufasaha, kwa umakini na kwa kuelezana wao kwa wao wanijibu. Unaona? Kwa hiyo mimi ninachokuomba Jafet, huu muda nilionao siwezi kuelezea, unipe muda ambao nitaelezea kwa umakini, na naomba na huyu mzee yupo awepo.
Nasoro anachokifurahia zaidi kutoka kwako ni utulivu wako na namna unavyoweza kupangilia maneno yako kwenye kuzungumza. Kunamrahisishia mtazamaji aelewe nini unachokizungumza. Twende kwenye hoja ambayo kaizungumza mzee Mtitu, achilia mbali hayo 5 mpaka 8 ambayo unayo. Tujibu pale ambapo wewe una nafasi ya kutujibu kwa hivi sasa kabla hujanyanyuka kuelekea kwenye majukumu yako ya siku.
Nijibu nini?
Kazungumza hapa na nimekuuliza, pengine labda unaweza ukawa umesahau kwa sababu ya hayo 8 ni mengi, ni mazito, yanaweza ukashindwa kuyastahimili vizuri. Nimeuliza safu ya Simba ya ushambuliaji mzee Mtitu anatamba nayo na anazungumza ana uwezo wa kugawa magoli hayo kwa safu ya ushambuliaji ya Young Africans na bado yakatosheleza na wakabaki nayo. Swali kwenye hili tunalouliza ni kwamba wafungaji wa Young Africans kwa hivi sasa hawazungumzwi kwa sababu wanajitafuta. Ingekuwa kwa upande wa Simba Sports ingekuwa tayari limeshapigiwa kelele. Nikanukuu au nikarejelea kwa yale yaliyopita kwa msimu jana. Pa Omar Jobe aliingia kwenye dirisha dogo, lakini watu walielewa mapema sana kuwa wamepigwa. Vipi kwa Young Africans ya hivi sasa ambaye kuna Jean Othos Baleke, kuna tunazungumza Prince Mpumelelo Dube, lakini muweke pia Clement pamoja na Musonda.
Sisi watu wa Young Africans ni watu wa mpira. Nikurudishe nyuma. Torres alitoka Liverpool kwenda Chelsea.
No.
Alicheza mechi 28 bila kupiga goli na bila kutoa assist. Kwa hiyo vitu
Fernandez Torres.
vinavyotokea kwenye mpira sio vitu vya kuwalaumu.
Ni muda utafika watafunga, na mtu hahukumiwi kwa nini hafungi. Anaweza asifunge lakini anatoa akawa kwenye mchango.
Akawa kwenye mchango wa goli.
Nakumbuka yule namba 9 wa Ufaransa, Giroud, alikuwa Chelsea, Giroud alicheza mechi zote za kombe la dunia na hakufunga na hakutolewa na hakuwekwa benchi.
Hajafunga hata moja, hata moja.
Kwa hiyo mambo ya kufunga ni mtazamo wa mtu anavyoona.
Kila mechi alicheza
Sisi timu yetu pamoja na kuwa wachezaji wetu hawafungi, lakini tuna tofauti na wao ya pointi 2, wana wenye magoli mengi. Sasa hizo mbili tumezipataje kama tulikuwa tupate magoli?
kwa sababu ya sare waliopata na kocha.
Kwa hiyo kuna information ya coach kwenda asiwepo mfungaji lakini magoli yapatikane. Alitoka Mayele hapa, tukaambiwa hakuna mtu ambaye anaweza kufunga tena, Mayele katoka, wakala 5. Sawa? Kwa hiyo hiyo mambo ya kufunga mimi si kocha na siwezi kuliongelea, lakini madam timu yangu ina perform na inapata ushindi, hayo mambo ya kufunga watafunga tu, mechi bado zipo.
Shaka lao ni hapo ulipomzungumza Fiston Kalala Mayele baada ya kuondoka na zikapatikana bao 5. Kwa nini sasa hivi imekuwa ngumu kwenye eneo ambalo liliweza kutoa bao 5, sasa hivi linakuwa gumu zaidi kutoa bao 5, na hata ongezeko la wale waliokuja watu wameamini ni hatari zaidi kwa yule aliyoondoka. Vipi kwa hapo?
Nyinyi wote mko hapa Tanzania, timu zote zinatoka kwenda uwanjani, wote wakienda kuwa magolikipa, wote wanakaa nyuma, wanatoka moja moja kwenda kufunga. Kwa msitu kama ule huwezi kumwona striker ambaye anaweza kujipambanua kwa sababu wote wamejaa tu pale, hajageuka, watu wameondoka nayo.
Tafsiri yake ni kwamba watu wanaikamia Young Africans pale wanapokwenda kukutana nao.
Definitely
Ni kwamba mbinu za Gamondi zimebaki kuwa zile zile, hana mpango wa ziada wa kusababisha Young Africans ipate magoli.
timu yoyote ambayo inakaa nyuma kuifungua ni ngumu sana. Timu yoyote ambayo inakaa nyuma kuifungua ni ngumu sana. Na ndio maana upatikanaji wa goli ni moja, hata yeye huko afungwi kwa sababu watu wote hawaendi mbele, wanabaki tu kwenye goli lao. Kwa hiyo yeye mwenyewe kufungwa ni Azam tu ambaye amepata goli, lakini baadaye na yeye alirudi nyuma ili lisirudi. Kwa hiyo mambo ya striker kufunga, sisi wote tunaona mpira unavyochezeka, wanajitahidi, wanakosa magoli, kitu ambacho ni cha kawaida kwenye mpira. Na ndio maana hutakuta mshabiki wa Yanga anamsema Dube, anamsema Mzize, anamsema Otos Bareke, kwa sababu wanavyopambana tunaona, wanavyojituma tunaona.
Otos Baleke.
Magoli ni matokeo ya mpira. Mnaweza mkacheza mnavyocheza, linagonga mwamba linarudi. Na mpira unachezwa dakika 90 tu, sio wiki 90.
Msimu huu Simba Sports ikiwa ina siku mbaya kazini inaweza ikaondoka na bao moja lau pili zinaweza zikapatikana. Lakini swala ni je, Young Africans wakiwa na siku nzuri kazini watapata mbili, pengine labda moja wakaondoka nalo. Siku wakiwa na siku mbaya kazini mtatoka na nini kwenye dakika 90?
Siku mbaya kazini ndo kama hiyo Azam. Kwamba amefungwa moja, watu wamekaa nyuma, ameshindwa kuwafungua, mpira umeisha. Kwa hiyo ndivyo tunavyoenda. Hata wao wanaoenda kucheza wanajua naenda kucheza na timu bora. Azam na KMC alijichanganya dakika 4 akala goli. Uliona kilichotokea? Wote walirudi nyuma.
Karudi nyuma.
Kwa hiyo lazima tuiheshimu Yanga, tusidharau kiwango kushuka. Kama kiwango kingekuwa kimeshuka, watu wametolewa mtu na timu kubwa kama Azam wangekula nyingi. Lakini wao dakika 45 za mwisho wao ndo wana asilimia 30 kwa 63.
Wanaomba mpira uishe.
Kwa hiyo bado inaonyesha ni timu ya aina gani. Tusilete kejeri za Kisimba na Yanga, lakini hata unaye kejeri unajua moyoni mwako unasema nini.
Lakini kwa nini iwe kwa Young Africans tu? Kwenye bao 5 mlango uliotumika ulikuwa ni tofauti na ule ambao timu ya Simba Sports iliutumia. Hata hapa ambapo wao Simba wamejifunga, mlango uliotumika ni tofauti. Kwenye mechi dhidi ya Azam Football Club walioonekana wakimwaga vitu ilikuwa ni wenyeji wa mchezo ambao ni Young Africans. Lakini kwenye chumba ambacho kinasadikika kutumiwa na Young Africans kwa sababu ya yale makopo ambayo yanatumiwa na Young Africans. Kwa nini iwe kwa Young Africans tu?
Sasa mimi nafikiri hili swali lako ungeliweka siku ambayo tutakuja kuongea marefu. Sasa hivi ukiwa unanigusia moja moja pointi zangu zote ambazo nilikuwa nimezitoa baada katika yale utaziharibu.
Nitaziharibu.
Kwa hiyo ungeheshimu usemi wangu kwamba nitafutie siku ili na mimi niweze kueleza niliyoyapanga. Nimeyapanga, nimekuambia yako kama manne, wacha mnane mengi, tufanye manne tu, kwa sababu nane hayo kuna mengine yatakuwa yanaingiliana.
8. 8 manne.
Tufanye manne tu ili sasa unipe nafasi ya kuja kuyaongea kwa undani, kwa usahihi Na kwa akili kubwa.
Wewe mzee wangu umeushuhudia mpira, unahudhuria kwenye mikutano ya Young Africans, Simba umeiona kwa muda mrefu mpaka nywele zako zimekuwa nyeupe, kuna mengi ambayo umeyashuhudia. Hem, niambie katika misimu mitatu ambayo Simba Sports imepoteza ufalme ambao ulimiliki kwa misimu minne mfululizo, huu mwenendo wake pengine labda unakuamsha kwa hali moja au nyingine kuona sasa mnyama kuna analohitaji kwenye ligi kuu soka ya Tanzania bara.
Sio kwa Simba tu, hata kwa Pamba Jiji ambao jana wamepata ushindi. Mimi naona ni washindani wa kweli. Simba kutokupata ushindi, hiyo ni mipango yake yeye, lakini sisi tunajua Simba anajitahidi na anacheza kwa kiwango chake, isipokuwa watu wanamzidi labda kutokana na mipango na timu walionayo kwa wakati huo. Hajawahi kuanza mashindano akiwa anajua mimi siendi kuchukua kombe. Anaanza mashindano akijua anaenda kuchukua kombe. Yanayotokea ni ndani ya rens ya mpira. Kwa hiyo hata sisi Young Africans hatuenzi kuanza ligi tukijua tunaenda kuchukua kombe. Tunaanza ligi kwa kujituma ili tuchukue kombe. Kila mechi inayokuja kwetu tunaipa umuhimu ili tusogeze mbele. Kwa hiyo waliowatokea Simba miaka ya nyuma na wanaotokea sasa hivi ni yale yale tu. Hakuna kilichoongezeka wala kilichopunguzika.
Fadlu Davids anapokea maua mengi kutokana na namna ambavyo ameweza kukimaintain kikosi chake. Ameingia na amekuta wachezaji zaidi ya 13 ni wachezaji wageni ndani ya kikosi cha Simba Sports, lakini matokeo yanapatikana. Tafsiri yake ni kipi ambacho nakiona tofauti na kile ambacho huwa mnakizungumza wanayanga kuwa hamsajili wachezaji wa kusubiri? Ni kwamba amekuwa ni mzuri sana wa kupenyesha mbinu zake kwa vijana na vijana wanaweza wakampa kile anachokihitaji ndani ya dakika 90.
Fadlu kwa sababu anashinda ndo anaonekana kocha mzuri. Hata ile mechi ya Mashujaa kama ange draw na gap na Young Africans zikawa pointi 5 kama 7, maneno leo yasingekuwa haya. Niamini mimi, kwa Simba na Yanga ninazozijua, huwezi mpinzani wako akakuacha pointi 7 na ukabaki salama. Fadlu tumpe maua yake kwa sababu anapata ushindi, lakini believe or not, kama atapoteza, si Fadlu yule anayevaa suti. Si Fadlu yule anayevaa suti.
Anayevaa suti
Apoteze mechi, adraw 2 afungwe 1, zifatane, si yule.
afungwe moja. Maneno minong'ono itakuwa mingi, watu watapishana.
Mimi nakwambia si yule. Sasa kwa sababu nimekuomba uniandalie ili niweze kutoa yangu ya moyoni.
Naam,
Nimekaa muda mrefu sana hapa na nilikuwa sitaki kuonekana kwenye TV kwa sababu hayo niliyoyasema. Lakini baadaye nimeongea na wenzangu akaniambia si tatizo, mpira hauwezi kuogopa kusemwa wala hauwezi kuogopa kutoa ya moyoni mwako. Mwenyekiti kaongee, ila tu
usivuke mipaka.
usivuke mipaka. Mimi siwezi kuwatania kama wanavyotutania sisi kwa sababu ya nafasi nilionayo. Nitaongea pointi ambazo ni kubwa.
Nafasi ya wenyekiti kubwa sana, kubwa sana, kubwa sana.
Nitaongea yale ambayo yako ngoja nikwambie.
Usijibu kule, tuendelee hapa.
Okay. Kwa hiyo